So nimeona watu wengi mmemshauri Haji Manara, lakini sijaona ushauri wa maana sana ambao kapewa. So mimi nimeona nije nijaribu kumpa ushauri ambao ni wa maana. Tatizo kubwa la Haji Manara ni kwamba hajajikubali kwamba yeye ni mtu mzima. Haji Manara yuko over 50, lakini kutwa anaoa wanawake au niseme wasichana ambao wako in their 20s, right? In their 20s. Yani mpaka hapo it's a recipe for disaster. Haji Manara anatakiwa kuwa na wazee wenzie, anatakiwa kuwa na wanawake, anatakiwa kuoa wanawake wa age za kina Mange, eh? Hata kama sio 45 kama kina Mange, anatakiwa kuwa na mwanamke angalau yuko 40 au yani kama mdogo sana yuko, nimejikuna kama king'ang'a. Hata kama sio 40 but yani kama mdogo sana yuko 39, 38, yani hao ndo wanawake ambao anatakiwa kuoa Haji. And I will tell you why. Kwanza kabisa, Haji yeye ameshafika sehemu ambayo sio mtoto tena, right? And I think ameshapata experience kubwa ya ndoa na wanawake. So I think yupo kwenye sehemu ambayo Haji, I think yupo kwenye sehemu in his life ambayo kishajifunza mengi sana kuhusu ndoa. So he's in a space where kishajifunza kutokana na makosa, lakini he keeps insisting kuoa wanawake ambao bado hawajajifunza makosa ya kwenye ndoa, ya kwenye relationships, wanawake ambao bado hawana hizo experience. Sawa, mwanamke yote ambaye yuko 40 ama over 40, wanawake wengi wakisha hit 40 or over tumeshaanza kujielewa. Yaani sio tumeshaanza kujielewa, tumeshajielewa. We know who we are as women, na at that point, kwa sababu tumeshapitia mengi, tumesha experience wanaume sana, at that point yani tunajua jinsi ya kuhandle ndoa, tunajua jinsi ya kuhandle wanaume, tunajua. So yani ukishampata mwanamke yuko over 40, yani hiyo ndoa kufa au kutokuweka out ni ngumu sana, kwa sababu mwanamke ameshakuwa kiakili. Sawa. And yani sijui nisemeje so people can understand, right? Mimi hapa nikijiangalia nyuma 10 years ago and today, yani I'm two different women. 10 years ago, yani nilivyokuwa 35, bado yani nilikuwa sijajielewa exactly nataka kitu gani kwenye ndoa au kwa mwanaume. Yani kwa na mambo mengi bado, si nataka sijui awe handsome, awe sijui na six pack, awe successful. Yani nataka vitu vingi in one man, kitu ambacho hakiwezekaniki, hakiwezekaniki. Lakini at this age sasa hivi, at 40 years old, I'm at a place where I know, yani nimeshaweza kunarrow vitu ambavyo navitaka kwa mwanaume, yani na ni vitu yani nimesha simplify kwa sababu nimesha us make a lot of mistakes and I know what to do and what not to do na wanaume. Sasa Haji Manara, if he wants to have a good marriage, if he wants his marriage to last, lazima atafute mwanamke ambaye amesha mature, atafute mwanamke ambaye yuko kwenye stage ya maisha ambayo hata yeye mwenyewe yupo same stage. Sawa, nikisema hivyo namaanisha nini? Okay, ngoja nitawapeni mfano mzuri wa Diamond na Zari. One of the reasons Diamond na Zari did not work out sio kwamba Zari alikuwa na akili za kitoto au alikuwa nini. No, they were in two different stages in life. Sawa, Zari alikuwa kesha olewa huko, kesha zaa watoto watatu, ana watoto wakubwa. So she was at a place where anatafuta, she needed as mwanaume ambaye tayari amesha mature kama yeye, Amesha experience hivyo vitu kama yeye, lakini akaenda kwa mtoto mdogo. Eh? Si mwanaume ambaye hata hana mtoto hata mmoja. Hajui how to be in a serious relationship, how to handle mwanamke mwenye watoto. So ile relationship ilikuwa doomed from the very beginning. Yani sio hata sio kwa sababu sio Diamond ni muuni sana, sio nini. No, but walikuwa kwenye different stages in life. Sawa, mimi nilivyopata divorce, nimepata divorce nilikuwa kama around 36. By the time I'm 40, nipo kwenye zile dating apps, tayari nilikuwa nimeshajiambia kwamba nataka mwanaume ambaye ipo kwenye same stage in life as me. So what did I mean by that? Nilichomaanisha ni kwamba nilikuwa nataka mwanaume ambaye kesha oa na yeye, kesha kuwa divorced, ana watoto na yeye. So tukija commit kwenye maisha, yani tunakuwa kwenye stage ile ile moja kwamba tumeshapitia divorce, tumeshazaa watoto. Sasa hivi we just want, yes, kupeana amani tu. Tunataka tu kupeana raha, kupeana amani. Yani no drama. Yani hizo drama zote wote wawili tumeshazipitia, tumeshazimaliza. Lakini ningesema kwamba pale niko 40, alafu nijiambie sasa hivi na hela za app, sijui na hela nini, nikatafute sasa kijana ana miaka 20 na ngapi. It wouldn't work. Yani haiwezekani, kwa sababu kijana wa that age angetaka sasa hivi tuanze sijui familia, alafu hapo hapo awe stepfather kwa watoto wangu na watoto, yani isinge work out. So Haji Manara anahitaji mwanamke ambaye yupo kwenye same stage in life kama yeye, ndo ata work out. Yani he needs mwanamke ambaye kama kuolewa alishaolewaga, kama kuzaa kashazaa, and then sasa hivi wanakuja together kama watu wazima, yani kama watu wazima wameshapitia maisha, yani sasa hivi wanataka tu kuenjoy life, kupendana, kunini nini, yani hicho ndo anachokihitaji yule kaka. Tatizo Haji bado hajajikubali, yeye ni mwanaume wa 50 something, bado anataka kuishi kama bado mwanaume wa 30 something, anataka vitoto vidogo vidogo, havijamachua, havija nini. Ushauri mwingine kwa Haji Manara ambao inabidi watu wamwambie, achana na ndoa za kwenye mitandao please. Hii ndio reason nyingine ndoa zako hazi work out. Achana na ndoa za kwenye mitandao, zina stress. Kuwa kama sisi wazee wenzio, eh? Ndoa za mitandao is nothing but stress, eh? Ona leo unakuja kudhalilika, mwanamke anaanza kusema kwamba nguo zile zote alizokuwa anavaa unamshika mikono very proudly kwenye shughuli za watu, kumbe hata hukuwa utoe hata senti, zilikuwa ni nguo za bure, eh? Ungekuwa umeoa ndoa ya kimya kimya, uko background, mwanamke wako haipo kwenye social media, nani angekuja kujua leo kwamba she was wearing free stuff, eh? Ulipi kitu. So hizi aibu zingine ndogo ndogo sisi watu wazima tunaweza kuziepuka kwa kutokuweka ndoa zetu au relationship zetu kwenye social media. Trust me on this one. Mimi personal, kuna sometimes yani nakuwa yani kwamba nawashwa, yani nataka tu ile kushow off, eh? Eh? Asubuhi nikiamka na mume wangu, sijui tunavyokisi, navyompa breakfast, akishavaa suti zake zile, akishavaa, akishaingia kwenye mgari wake ule, akiwa ana drive away, afoga sina mrekodi yani. Lakini kwenye kupost nakumbuka experience ambayo nishapitia na ndoa za kwenye social media, alafu najiambia no, this is for me. So Haji, you have to realize kwenye ndoa yako ingine inayokuja, hiyo ndoa iwe for you, for your happiness. Yani isiwe ndoa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mitandao. It will never work out. Eh? Alafu kitu kingine ambacho mimi nimejifunza ni kwamba Kitu ambacho kinanipa furaha kwenye maisha, kitu ambacho ndo kinanipa amani, sio kitu cha kushare kwenye social media. Hicho kitu nisikishare. Ukisha kishare unakuka kwenye risk. Yeah? So mimi as much as sometimes yani sinawashwa kushow off, niwaonesheni tu my life guys, look, yani kushow tu nyumba yangu ile kushow off, kuonesha tu all over, naogopa, eh? Naogopa because nimeshapata hiyo experience moja ya ndoa za kwenye mitandao, huwa zinaishaje? Huwa zinaisha kwenye mitandao pale pale, aibu yake inakuja pale pale kwenye mitandao. Don't live that life. Ndoa yako iwe for you, enjoy it.